Naam, Myanmar ipo katika hali tete ya kisiasa na imekuwa gumzo juma hili lote. Hii ni baada ya jeshi la nchi hiyo kushika hatamu ya utawala wa taifa la Myanmar likisema kwamba linafanya hivyo ili kudhibiti demokrasia, na hii ni kutokana na madai ya uchaguzi wa Novemba mwaka jana kugubikwa na udanganyifu. Ni madai ambayo yamewasilishwa mbele ya waandishi wa habari na jeshi la Myanmar. Lakini uchaguzi huo ambao unadaiwa ulikumbwa na udanganyifu, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la nchi hiyo, ni uchaguzi ambao ulimpa ushindi mkubwa wa asilimia 83 kiongozi wa nchi hiyo, huyu ni Aung San Suu Kyi, ambaye sasa anashikiliwa na jeshi baada ya jeshi kusema ushindi huo ulikuwa ni batili. Lakini hashikiliwi peke yake, yupo pia pamoja na rais wa nchi hiyo na wanasiasa mbalimbali waandamizi katika taifa la Myanmar. Tukumbuke kwamba Aung San Suu Kyi amekuwa madarakani kwa tangu mwaka 2011 akimaliza uongozi wa kijeshi ambao ulikuwa umedumu kwa miaka mingi katika taifa hilo la Myanmar. Wakati kukishuhudiwa maandamano ndani na nje ya Myanmar ya kupinga mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na wanajeshi wa taifa hilo, tumeshuhudia mataifa jirani ya Indonesia na Malaysia viongozi wake wakisema kwamba kuna kila sababu ya kukutana kwa udharura kwa nchi wanachama wa kusini mashariki mwa Asia, kwa maana ya ule umoja wa ASEAN, kujadili hali ya kisiasa ya Myanmar, lakini hatima yake ni ipi katika taifa hilo? Hii ni taarifa ya Bakis Njuki ikiangazia yanayojiri katika taifa la Myanmar.
Hawa ni walimu na wanafunzi ambao wameungana na makundi mengine ya kada mbalimbali wakipaza sauti zao mitaani dhidi ya jeshi lililong'oa madarakani uongozi wa kiraia. Wamesema kwa muda wote ambao jeshi litakuwa madarakani hawataingia darasani, wakiwa wanaunga mkono harakati zilizoanzishwa na wapigania demokrasia mbalimbali nchini humo. Kivutio zaidi ni hiki kinachoitwa tamasha la kelele linalofanywa kwa muda maalum kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa wanajeshi kuwa hawaungwi mkono na raia kwa mapinduzi walioyafanya. Hapa kila raia analazimika kupiga kelele ya aina yoyote ile katika eneo alipo kwa muda ambao wapinga mapinduzi ya kijeshi wamekubaliana. Tayari maandamano ya kupigania demokrasia ya Myanmar yameshuhudiwa nje ya nchi hiyo ikiwemo Korea Kusini, India, Indonesia na Thailand. Wakati jitihada zikifanywa za kuhakikisha Myanmar inarejea katika hali yake ya kawaida, Waziri Mkuu wa Malaysia amezuru nchini Indonesia na kukutana na rais wa nchi hiyo ambapo wameteta juu ya Myanmar.
Kita minta dua menteri luar negeri untuk berbicara dengan Chair ASEAN guna menjajaki dilakukannya pertemuan khusus Menteri Luar Negeri ASEAN mengenai perkembangan Myanmar.
Tumewaagiza mawaziri wa mambo ya nje wa Indonesia na Malaysia kuzungumza na mwenyekiti wa ASEAN ili kupanga mkutano maalum wa kujadili yanayojiri Myanmar. Tumelijadili kwa kina hili na waziri mkuu wa Malaysia.
Tadi secara detail juga kami sudah berbicara.
Seperti Indonesia, Malaysia juga memandang serius akan keadaan politik semasa di Myanmar yang merupakan satu langkah ke belakang dalam proses demokrasi di negara tersebut.
Indonesia na Malaysia tunaziangalia kwa karibu siasa za Myanmar na zinazoonekana kuirudisha nyuma demokrasia ya nchi. Kuna hofu ukamataji wa kisiasa uliopo huenda ukadhoofisha amani na utulivu wa ukanda huu.
Pergolakan politik di Myanmar.
Jitihada za kurejesha amani ya Myanmar zimeungwa mkono na Umoja wa Mataifa, ambapo baraza lake la usalama linasema moja ya maeneo ya kutazamwa ni kuachiwa huru kwa wanasiasa mbalimbali.
Good afternoon. Thank you. The members of the Security Council expressed deep concern at the declaration of a state of emergency imposed in Myanmar by the military on the 1st of February and the arbitrary detention of members of the government, including State Councillor Aung San Suu Kyi and President Win Myint and others.
Wajumbe wa Baraza la Usalama wamesikitishwa sana na kutangazwa kwa hali ya hatari nchini Myanmar kulikofanywa na jeshi. Pia wamesikitishwa na kukamatwa kwa viongozi wa serikali akiwemo Aung San Suu Kyi, Rais Win Myint na wengineo. Wametaka wale wote waliokamatwa waachiwe huru mara moja.
They called for the immediate release of all those detained.
Jumatatu hii jeshi la Myanmar liliipindua serikali ya kiraia ya Aung San Suu Kyi na kisha kumfungulia mashtaka ya uhaini, ambapo awali lilimtuhumu kiongozi huyo kushinda kwa ulaghai uchaguzi wa Novemba mwaka jana. Wakati jeshi likishindwa kubainisha madai ya tuhuma hizo, kumekuwa na miito kutoka pande mbalimbali za dunia kupinga mapinduzi. Balkis Njuki, Azam News.
Sasa nini mustakabali wa taifa hilo la Myanmar kisiasa? Swali hilo pamoja na mengine mengi ndiyo ambayo yanatufanya tukutane hapa katika Chekeche juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, lakini ni furaha yangu kukutambulisha mgeni tulionaye kwa siku ya leo ambaye ni Abbas Mwalimu. Karibu sana.
Asante.
Abbas Mwalimu yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na demokrasia. Kabla sijaja kwako Abbas, kuna taarifa kwamba chama cha upinzani cha USDP kule nchini Myanmar kililalamikia uchaguzi wa Novemba mwaka jana kikidai kuwa haukuwa huru na wala haukuwa na haki, kwa sababu wanasema kwamba kuna wapiga kura wasio na sifa ambao waliruhusiwa kupiga kura kinyume na utaratibu. Chama hicho cha USDP kikasema kwamba sasa kutokana na mazingira hayo kikaitaka tume ya uchaguzi ishirikiane na jeshi kufanya uchaguzi mpya ambao utafuata sheria na taratibu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya msemaji wa chama hicho ambaye ni mwanamama Daw Win Win Aung aliyetoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari Novemba 11 mwaka jana akipinga ushindi wa chama cha NLD cha Aung San Suu Kyi. Kwa hili ambalo tunalisikia la chama hiki cha upinzani kutoa taarifa kama hii na ikisema kwamba pengine tume ya uchaguzi ishirikiane na jeshi kufanya uchaguzi mpya, tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna kitu kitakuja kutokea kama hiki cha jeshi kuchukua madaraka ya taifa hilo katika wakati ambapo bunge lilikuwa linakaribia kwenda kuanza vikao vyake.
Ni kweli imekuwa ikielezwa kwamba kuna uhusiano wa karibu ambao si mzuri kwa namna moja ama nyingine wa chama hiki ambacho kimeshindwa na jeshi la Myanmar. Kwa hiyo na ndio maana ukaona hata kiongozi wake yule ametoa kauli hiyo. Kwa sasa ndio inatupa picha kwamba inatupa maswali kwamba ni nini labda, je, kulikuwa kuna majadiliano baina ya hiki chama na jeshi la nchi hiyo kwamba labda uchaguzi haukwenda vizuri, lakini nafikiri walikuwa wanapaswa kufuata taratibu za kisiasa kwa maana ya za kidemokrasia. Demokrasia ina taratibu zake. Huenda wangeenda kupinga uchaguzi ule mahakamani kwa maana ya matokeo yale, na labda kama wangeona hilo halijafikiwa, labda nafikiri kwa mfano wao na jumuiya ya kikanda ile ya ASEAN wangeweza kwenda huko, lakini kitendo hiki sasa kinaenda kinyume na mikataba ya kimataifa ambayo inataka kwamba mbadilishano wa serikali uwe kwa mujibu wa kura, kwa maana tunasema constitutional change of the government, kwa maana ya ubadilishaji wa serikali kwa mujibu wa katiba, na katiba nyingi zinazungumzia ubadilishanaji wa serikali kwa maana mamlaka na madaraka, kiongozi mmoja kwenda mwingine kwa mujibu kwa njia ya watu kupiga kura, kwa maana ndio demokrasia. Kwa hiyo wanapofanya hivi, maana wanarudisha mchakato mzima wa demokrasia katika mashariki hiyo kusini mashariki mwa Asia, katika kwa maana inarudi sana nyuma. Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia kwanza kwa taasisi jumuiya ya kikanda yenyewe ASEAN, kama nilivyoona viongozi hao wa Indonesia na Malaysia wamejaribu kukutana, lakini bado naona pia wenyewe walichelewa kwa sababu mara nyingi sana migogoro huwa ina viashiria vya awali. Viashiria vile vinakuonesha. Kwa mfano hii kauli ya huyu kiongozi ilikuwa ni kiashiria cha awali, tunasema early warning, kwamba upinzani, kwamba huenda katika Myanmar kuna jambo ambalo lingeweza likatokea.
Kwa maana ile upinzani.
Kwa hiyo wao walikuwa wanapaswa kuziita hizi pande mbili mapema iwezekanavyo, kuzikutanisha na kuona nini njia mbadala ya kutatua changamoto hiyo. Lakini hili la kukaa kimya maana yake ni kwamba inaonyesha kuna udhaifu fulani katika hii jumuiya ya kikanda kwa maana ASEAN. Lakini pia changamoto nyingine naiona kwa Umoja wa Mataifa wenyewe, kwa sababu tunatarajia kwa mfano kama jumuiya ya kikanda imeshindwa kuchukua wajibu wake, basi jumuiya ya kimataifa, Umoja wa Mataifa una wajibu wa kulinda, na hasa ukizingatia Umoja wa Mataifa kupitia Baraza la Usalama ambalo limetajwa katika ibara ya 39 kwamba na inaeleza wazi kwamba ile ibara ya 39 kwamba Baraza la Usalama litachunguza kinachojiri kwa kuangalia uvunjifu wa demokrasia katika nchi na kuchukua hatua kwa mujibu wa ibara ya 41 na ibara ya 42.
Umoja wa Mataifa husika
Sasa ibara ya 41 inazungumzia kuiwekea vikwazo nchi kwa maana ya kuhakikisha kwamba hiyo nchi inawekewa vikwazo. Je, Umoja wa Mataifa wamefanya haya?
mpaka sasa hawajafanya.
Lakini la pili, katika ibara ya 42 inaeleza njia za kuingia kijeshi. Sitarajii hili lifanyike kwa sasa, ila tunafikiri hili la kwenda katika ibara ya 41 kuweka vikwazo, kwa sababu tukumbuke hili kundi la viongozi wa kijeshi bado na changamoto. Tukumbuke mwaka 2017 baada ya watu wa Rakhine kule Rohingya kuwa wamepata changamoto hiyo, wengi wao wakakimbia kwa maana ya kulikuwa kuna mashambulizi ya jeshi dhidi ya raia, wakarejea. Kwa mfano Umoja wa Mataifa kupitia kamisheni yake ya haki za binadamu ikatazama hili na kuangalia kuona Kwamba kuna changamoto. Wakaunda tume ya kwenda kuchunguza kilichojiri katika eneo hilo la Rakhine, kwa maana kule Rohingya, na wakatoa mapendekezo. Ile tume ilitoa mapendekezo kwamba lile kundi la, kwa maana Tatmadaw, kundi la kijeshi la Myanmar, viongozi wake watano wa juu ikiwemo huyu ambaye kiongozi mmoja anaongoza nchi hiyo, wapelekwe ICC, kwa sababu ukitazama kwa mujibu wa mkataba ule wa Rome wa mwaka 98, kuna mashtaka ya aina tano ambayo yanaweza kupelekwa ICC, ikiwemo la mauaji ya kimbari ambayo iko kwa mujibu wa mkataba wa mwaka 1948, lakini mkataba lingine kwa maana ya Crimes Against Humanity, wasema mashtaka dhidi ya binadamu, lakini kuna mashtaka ya kivita, lakini kuna vitendo vya ukandamizaji. Kwa hiyo hawa walikuwa wanatakiwa kwanza kabla ya kufika huko, nafikiri wanatakiwa saizi wangekuwa ICC. Lakini shida katika Umoja wa Mataifa ni kwamba kunapotokea changamoto hizi watu wanaangalia maslahi yao. Kwa maana ukitazama kipindi kile kilipotokea changamoto hii kulikuwa kuna uungwaji mkono mkubwa sana Marekani. Nchi kama Marekani haikutoa kauli yote dhidi ya kile kilichoamuliwa na kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Kwa unaona kinachotokea hivi sasa inatokana na kwamba hatua hazikuchukuliwa tangu awali.
Tangu awali.
Kwa huenda wangechukua hatua ili kundi la kijeshi, kwa maana viongozi wa kijeshi wasingeweza kufika kwenye hatua hii labda ya kupindua nchi.
Kwenu nyinyi wachambuzi wa siasa na wachambuzi wa diplomasia, kitendo cha jeshi kuchukua hatamu kwa maana ya kuongoza nchi katika taifa ambalo viongozi wake wanapatikana kidemokrasia kwa njia ya kura kina maana gani?
Ina maana mbili. Kwanza, kushindwa kwa mfumo wenyewe halisi wa demokrasia, kwa sababu demokrasia ni mkataba baina ya wapiga kura na wale wanaopigiwa kura. Tukumbuke mwaka 2011 wakati Mama Aung San Suu Kyi anaingia kwenye mamlaka na madaraka ya uongozi wa nchi ile. Tukumbuke kwanza, watu wafahamu kwamba Myanmar ina rais. Huyu kwa lugha ya kiwanasheria wanaita de jure ruler, kwa maana ni kiongozi ambaye yuko kwa mujibu wa katiba, kwamba yeye yupo pale ni kama figa tu, kama utambulisho kwamba ni nchi, kama unavyoona Ujerumani ina rais wake, lakini anayeongoza ni kansela.
Kansela.
Na kama vile unavyoona Israeli ina rais wake, lakini anayeongoza ni waziri mkuu, na wao anayeongoza ni kiongozi ule kipindi kile ule mama. Huyu anaitwa de facto ruler, kwa maana ni kwa lugha ya Kiswahili rahisi tunaweza kusema kiongozi kutokana na sababu za kimsingi, kwa maana by fact kwamba yeye ndo anaongoza. Sasa hapa ulipokuja huu mkataba kwa maana ya baina ya watu na aliyepigiwa kura, yeye aliahidi wakati ule, kumbuka mama ni mwanaharakati, wakati anaingia aliahidi mambo mengi.
Ndio.
Kwa bahati mbaya yale ambayo yalikuwa ameahidi yanaonekana kama mengi hayakutekelezwa, ikiwemo hila kwa kuimarisha demokrasia. Na demokrasia imeelezwa kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa. Kwa mfano sisi ukiangalia katika Afrika tuna mkataba ambao unaeleza kabisa, unaeleza kuhusu demokrasia. Tunasema African Charter on Democracy, Elections and Governance, mkataba wa Afrika huo. Lakini tuna African Constitutive Act ambao unazungumzia pia namna gani serikali za Afrika zitaongozwa. Naamini hata ASEAN wana mikataba kama hiyo, kwa sababu hata wao wanatoa mikataba hii kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa sasa katika huu muktadha mzima wa demokrasia ndio unaona sasa hili kundi la kijeshi ndio inapokuja sasa upande wa pili, kwa maana pia ulafi na wenyewe pia, kwa sababu tukumbuke Myanmar imekuwa ikiongozwa na mkono wa jeshi miaka mingi sana.
Na wanajeshi kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ile amu ama ile ari bado haijaondoka. Kwa hiyo hawa pia wamekuwa wametumia huu mwanya kuona kwamba kuna huu mwanya, basi tuendelee kuiongoza nchi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kutokana na unajua 2011 mpaka sasa sio miaka mingi, na mchakato wa demokrasia sio mwaka mmoja. Hebu tazama tu nchi kama Marekani ambayo ilipata uhuru mwaka 1777 nafikiri. Mpaka leo hii watu wanalalamika uchaguzi, Trump alikuwa analalamika kura zimeibiwa, alikuwa analalamika kura za maruani. Ni vipi nchi ambayo imeanza demokrasia mwaka 2011? Kwa ni wazi kulikuwa kunahitajika sasa kufanyike mchakato mkubwa wa kuimarisha demokrasia katika nchi, kwa kitu ambacho nafikiri Mama Aung San Suu Kyi alishindwa. Kwa hiyo hii nafikiri ndio changamoto mbili ambazo zimepelekea, lakini pia sikasema hilo kubwa lingine la ulafi, kwa sababu kupindua pia ni sehemu nyingine kuonyesha kwamba labda hujaridhika na kile kitu ambacho uko nacho.
Kwa hiyo unaungana mkono na wale ambao wanaona kwamba katika kipindi hiki cha takriban miaka 10 jeshi bado lilikuwa linatamani kurejea katika nafasi ile ile.
Sahihi kabisa. Ni sahihi. Hiyo iliwahi kutokea. Kumbuka miaka, kwa mfano Afrika miaka 80 ile rejea nyingi zinaonyesha wazi. Kwa mfano nchi za Afrika Magharibi zimekuwa zikiwa na hiyo kawaida mara kwa mara. Tumeona hivi karibuni Mali, kutokana na wenyewe mchakato wa demokrasia miaka ya karibuni.
Ndio.
Kumbuka Nigeria tu kwa mfano, ukiangalia tazama Nigeria Hata haijafika hata miaka 20 mchakato wa demokrasia, ile demokrasia ambayo tunaisema ya sasa hivi watu kupigiana kura. Kwa hiyo ile unajua haya maswala hivi mwanadamu wanasema, ashaye kusema baba taifa kipindi kile kwamba ukilozea kula nyama ya watu basi utaendelea kula.
Kila nyama ya binadamu.
Kwa hiyo kuna hii shida ambayo nafikiri ilikuwa inahitajika sasa huu mchakato uende hadi kwenye taasisi za kijeshi hizi kwamba jamani, tunapozungumzia demokrasia maana yake ni watu kupiga kura ama watu kuchagua viongozi kwa mujibu wa katiba ambazo mmejiwekea, kwa makubaliano ambayo mmejiwekea kama nchi. Kwa hiyo nafikiri hili sasa, changamoto hii ndio inayofanya kinachotokea hivi sasa tukione kimekuja katika picha hii.
Asante sana. Huyu ni Abbas Mwalimu, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Tupo hapa katika Chekeche juma hili tukiangalia Myanmar na namna gani ambavyo pengine inaweza kujikwamua katika mzozo unaoendelea hivi sasa baada ya kiongozi wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi kushikiliwa na jeshi ambalo limepindua serikali na wao sasa ndio wamekalia kiti cha uongozi. Mimi ni Remo Nyamwihula, tutarejea hivi punde tu. Karibu tena katika Chekeche, tunaiangalia Myanmar na mzozo wa kisiasa unaoendelea katika taifa hilo. Takriban juma zima sasa nchi hiyo ipo chini ya wanajeshi baada ya kuondoa uongozi wa serikali ya kiongozi Aung San Suu Kyi pamoja na rais wa taifa hilo ambao sasa wako mikononi mwa jeshi hilo, na kuna taarifa kwamba kiongozi huyo Aung San Suu Kyi amefunguliwa mashtaka ya uhaini. Tunaye hapa Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Awali uligusia Abbas kuhusiana na namna ambavyo Aung San Suu Kyi ametengeneza ile mifumo ya kiraia, mifumo ambayo ilionekana pia kupingwa na jeshi ambalo liligomea ya mabadiliko. Unafikiri hiki kilikuwa ni kitanzi cha mwanzo kuonekana pengine kiongozi huyu atafikia hatua kama hii kuwekwa chini ya jeshi
Ndio maana nikasema kulikuwa kuna changamoto kwenye mchakato wa demokrasia, kwa sababu mara tunapozungumzia demokrasia kama nilivyosema awali kwamba ni mkataba baina ya wapiga kura na wapiga kwa, ilikuwa inatakiwa tangu awali hawa wapiga kura washirikishwe katika mchakato mzima wa kupata aina ya demokrasia katika Myanmar. Huenda hii ndio changamoto kwamba wao hawakushirikishwa kwa mapana, huenda walishirikishwa lakini sio kwa kiwango kile Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa.
kikubwa?
Kwa hiyo ilikuwa inapaswa kipindi kile sasa 2011 labda kulikuwa kunapaswa kufanyika kura ya maoni, ni namna gani wao wananchi wanataka serikali yao iwe, ni namna gani wao wanataka kuongozwa, ni namna gani wao wanataka upatikanaji wa viongozi ufanyike, ni wanataka nchi iongoze katika misingi ipi. Kwa wangeanza kuwekeana mkataba huo ukatengenezwa, na hapo sasa kwa maana ikajengwa ikatengenezwa katiba, ndio tungeweza kufika huko. Sababu unajua unapozungumzia Myanmar, kumbuka ilikuwa katika mgogoro, kwa maana ya ni mgogoro wa muda mrefu. Sasa mgogoro una hatua, tunasema post conflict reconstruction. Ujengaji wa nchi baada ya mgogoro una hatua na zinachukua hata miaka zaidi ya 20. Ndio maana nikasema bado kuna changamoto, ni zaidi ya miaka 20 inaweza kuchukua, kwa sababu kwa mfano kuna hatua katika nani utatuzi wa migogoro tunaita DDR, demobilization, disintegration na kwa maana disarmament na reintegration, kwa maana ya kuvunja yale makundi. Kwa mfano kipindi kile yale makundi, je, kwa kiasi gani hao makundi yalivunjwa? Lakini walipokonywa labda mfano silaha yale makundi, kama kulikuwa kuna makundi yaliokuwa na silaha yalipokonywa kiasi gani? Lakini je, yalihusishwa vipi na jamii? Lakini kuna ujengaji wa demokrasia, na huu ndio mchakato mkubwa ambao unahitaji uhusishe taasisi za kijamii kwa maana NGOs, unahitaji uhusishe wataalamu kutoka nje. Kwa tulikuwa tunatarajia Umoja wa Mataifa ungeweza pia kuhusika katika kujenga demokrasia ama jumuiya ya kikanda, lakini pia unahusisha hata wataalamu wa ndani. Ni mchakato ambao unahusisha pande nyingi zaidi ya pande 6 au 7. Kwa ukiona hili lote huenda alikufanyika kwa mapana, na ukiangalia mchakato kama nilivyosema unahitaji zaidi ya miaka 20.
Sio kitu cha muda mfupi kukimaliza.
Sio kitu cha muda mfupi. Kwa hiyo changamoto inayojitokeza hapa ni kwamba muda ulikuwa mfupi, na huenda Mama Aung San Suu Kyi aliingia ikiwa hajajenga mfumo imara wa ile nchi. Kwa sababu tukumbuke hii ni miongoni mwa malengo ya milenia ya Umoja wa Mataifa. Ukisoma lengo, nasema malengo endelevu SDGs, lengo namba 16, peace, security and strong institutions. Kwa hiyo Myanmar haina strong institution. Haina taasisi imara. Taasisi imara ilikuwa inatakiwa kujengwa katika picha hiyo. Ndio maana unaona hakuna amani, hakuna usalama.
Kwa sababu haijajengwa taasisi imara. Kwa hiyo ndio maana narudisha changamoto hii kwa Umoja wa Mataifa yenyewe, kama wameweka hizi SDGs, sasa wanaona hili, kwa nini isiwe fanyike mchakato wa kuhakikisha kwamba Myanmar inajengwa kuanzia chini?
Umoja wa Mataifa. Mwanamama unayemshuhudia hapo kwenye picha ndio huyo Aung San Suu Kyi ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 1991. Lakini pamoja na kwamba umegusia swala ambalo wachambuzi pia wanaliangalia kwamba anaonekana kukwama kutimiza baadhi ya ahadi alizozitoa kwenye uchaguzi mkuu uliopita, lakini kitendo hiki cha jeshi kuchukua madaraka ya nchi kinaonekana wananchi wako upande wa Aung San Suu Kyi, kwa sababu maandamano yanaendelea kwa sehemu kubwa, sauti zinazopazwa ni kutokubaliana na hii hali ya mapinduzi. Unaona ni kwa namna gani jeshi baadaye litakuwa lina nafasi ya kujisafisha mbele ya wananchi ambao hawaungi mkono kwa mapinduzi walioyafanya, hata kama kiongozi aliyekuwepo hawaridhiki na utendaji kazi wake?
Ndio maana nikasema, unaona wananchi wenyewe wanahitaji uwepo wa demokrasia, lakini huenda matakwa ya kidemokrasia hayajafikiwa. Kwa hiyo wao utatuzi wao sio jeshi, utatuzi wao ni katika muktadha mchakato mzima wa kidemokrasia. Kwa hiyo kulikuwa kunahitajika mjadala wa kitaifa wa kukaa wao kuweza kuona. Kwa mfano katika Afrika mwaka 91 nchi ya Ethiopia waliwahi kufanya mjadala wa kitaifa wakahusisha makundi zaidi ya 25. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kwa Myanmar ingeweza kufanya mjadala huo wa kitaifa na kuwauliza wananchi wanahitaji nchi yao iongozwe vipi. Kwa hiyo sasa wananchi ndio maana wanaona wanalipinga jeshi kwa sababu wanajua changamoto za kuongozwa kijeshi maana yake kutakuwa hakuna tena demokrasia, kwa maana ya ule uhuru ambao walikuwa wanaotaka labda kujieleza, uhuru. Unajua majeshi haya yana changamoto zake, kwa maana wao wana utaratibu wao waongozi wa nchi, wakisema labda kulala saa 12 basi itafika. Kwa wananchi wana hofu hiyo kwamba sisi hapana, tutaki kuongozwa na jeshi, lakini tunataka tuendelee kuongozwa kiraia, ila tunahitaji mabadiliko katika mchakato mzima wa utaratibu wa kuongoza kiraia, kwa maana wa demokrasia. Kwa hiyo kulikuwa kunahitajika hizi pande kukutana, lakini pia walikuwa wanahitaji kwa mfano ASEAN wenyewe wangeweza, mimi nilikuwa nasema wangeweza kuchukua hatua za awali kutatua, wangekuwa wa kwanza.
Kwa maana wao wenyewe ndio wangekuwa wa kwanza.
Lakini pia hata Mama Aung San Suu Kyi mwenyewe nafikiri alichelewa. Kama kiongozi pia alikuwa anapaswa akutane na yeye mwenyewe na hawa wapinzani wake kuona namna gani wanafanya, kwa sababu unajua kwa bahati mbaya kuna wakati sisi Afrika tunaonekana kama siasa zetu hazieleweki, lakini kuna wakati tunaona viongozi kunatokea changamoto za katika uchaguzi, lakini baadaye serikali zinaundwa, kwa maana watu wanafikia mwafaka, wanaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa mfano tumeona Zimbabwe wakati fulani, na hata iliwahi kutokea kwa nchini kwetu hapa kipindi fulani mwaka 2009, mwaka 2009 na 10, na hata hivi sasa kwa mfano visiwani. Kwa ni watu wanajaribu kutatua changamoto wao wenyewe, kwamba sisi kama nchi tuna wajibu wa kutatua changamoto zetu wenyewe pasina kutegemea nje. Kwa hiyo hili lilikuwa anapaswa alifanya Mama Aung San Suu Kyi, kwa sababu kama aliweza kuona changamoto hizo tangu miaka ya 90 ambapo 80 90 ambapo yeye alikuwa ni mwanaharakati mkubwa, kwa nini hakuchukua hatua za haraka? Kwa hiyo unaona pia kulikuwa kuna changamoto kwa upande wake. Huenda labda hakuliona hili kutokana na msukumo aliokuwa anaupata kutoka nje, kwa sababu Mama Aung San Suu Kyi alikuwa anaungwa mkono sana na mataifa makubwa. Kumbuka kama nilivyosema awali, kipindi kile wa changamoto ile ya wale wa Rohingya, aliungwa mkono na nchi kama Marekani.
Rohingya.
Kwa hiyo labda aliamini kwamba angeweza kupata uungwaji mkono wa nchi hizi, lakini pia kwa upande mwingine bado nafasi ipo kwa Umoja wa Mataifa, hasa kupitia kama nilivyosema ibara ya 41 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1945 kuweka labda vikwazo, kwa sababu kama wakiweka vikwazo naamini ili kundi hili linaweza likatii, kwa sababu Myanmar ni nchi ambayo bado haiko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo huenda wakiweka vikwazo huenda hawa viongozi wakahitaji kurudi kwenye mchakato wa kidemokrasia.
Ukizungumzia swala la vikwazo, tumemsikia juma hili Rais wa Marekani Joe Biden akisema kwamba yeye tofauti na wengine ambao wanataka yale majeshi waachie kwanza huru wale viongozi waliowashikilia na arejeshe ule utawala katika kwa maana ngazi ya kiraia. Biden yeye anasema huenda wakaenda mbali zaidi, wao wakaweka vikwazo dhidi ya Myanmar. Ni kipi kinakushawishi kuona kwamba endapo itatangazwa swala la vikwazo, wanajeshi hao watasalimu amri na kurudisha uongozi kwenye mamlaka ya raia?
Vikwazo ni kweli. Vikwazo uzuri wake ni kwamba kwa nchi hizi ambazo zinatumia vikwazo, kwa sababu imeelezwa kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, vina namna mbili. Kuna vile ambavyo vinawekwa kwa nchi kwa ujumla, lakini kuna vile ambavyo vinamlenga mtu mmoja mmoja. Kwa mfano Marekani, kama uzungumzia Rais Joe Biden, wao wana ofisi inaitwa OFAC.
Yenyewe kazi yake ni hiyo, huwa inaweka vikwazo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ninafikiri lengo ambalo amesema Rais Joe Biden ni hilo la kuwekea vikwazo vya mtu mmoja mmoja ili kuweza kuathiri mienendo yao na hatimaye kuweza kurudi katika meza ya makubaliano. Kwa hiyo nafikiri ni njia ambayo inaweza ikatatua, kwa sababu ukizungumzia uingiaji wa kijeshi, sidhani kama imefikia kwenye hatua hiyo, kwa sababu Umoja wa Mataifa unaruhusu hivyo endapo pale demokrasia inaonekana mchakato umekuwa umeenda ovyo.
Ni njia sahihi. Sasa katika haya yote tunayoyashuhudia, unaona mwanga wa Myanmar kuja kutulia?
Upo, lakini utachukua muda mrefu sana. Kama nilivyosema, tunasema kwa lugha ya Kiingereza, democratization process is a very long process. Mchakato wa demokrasia ni mrefu kweli kweli, na hasa kwa nchi zenye migogoro. Kwanza inahitaji uhusishwaji wa makundi yote ya kiraia, makundi yote ya wataalamu katika nchi ya Myanmar yenyewe, lakini inahitaji uhusishwaji upande huu wa jeshi pia. Upande ukiacha jeshi, lakini kuna taasisi nyingine ambazo zina asili ya jeshi, kwa maana polisi, hizi zote, mfumo wa kimahakama wa nchi hiyo, mfumo wa kibunge wa nchi hiyo, waje sasa watengeneze tunasema kama commission ya kuangalia namna gani Myanmar inaweza ikaenda mbele. Lakini kutoka hapo pia wahusishe taasisi za kimataifa ambazo pia zina wataalamu, kwa mfano ASEAN wenyewe wawatengenezee mfumo, wasaidie katika kutengeneza mfumo, lakini pia hata Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahitaji pia kuwahusisha raia, kwa maana kufanyike pia hata kura za maoni, watu wahusishwe kwa yani isianzie juu, ianzie chini, kwa sababu shida ya wananchi, na hiyo imeonyeshwa mara nyingi tu, demokrasia ina changamoto moja. Changamoto moja wapo ya demokrasia, wale wanaochagulia hawawakilishi matakwa ya wanaowachagua, na hiki ndicho ambacho unakiona kimetokea Myanmar. Imeelezwa kwa mfano hata katika nchi zetu hizo demokrasia tunachagua ukuta wabunge, unakuta anachaguliwa mtu lakini yeye anaenda kuwakilisha matakwa yake binafsi, hawakilishi wale waliomchagua.
Sio ya wale waliomchagua.
Kwa hiyo ndio unakuta migogoro, manunguniko yanaendelea kutokea. Kwa hiyo hawa wahusishwe, kwa sababu wao ndio wanaoijenga ile nchi na wao ndio wanaopiga kura. Kwa hiyo wahusishwe kuanzia chini, wao watengeneze nchi yao wenyewe. Kwa hiyo wakishajenga hivyo, naamini wanaweza wakafika kwenye kuwa na hiyo, kwa maana taasisi imara na hatimaye demokrasia kutamalaki katika nchi ya Myanmar.
Nikushukuru sana Abbas Mwalimu, ndio ambaye amekuwa mgeni wetu katika Chekeche juma hili, tukiangalia Myanmar na mzozo uliopo wa kisiasa. Ikumbuke kwamba mpaka muda huu tunapozungumza naye kupitia kipindi hiki, jeshi ndio ambalo limeshika hatamu ya taifa hilo, ambapo kiongozi wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi pamoja na rais na wanasiasa wengine waandamizi wameshikiliwa na jeshi hilo baada ya kufanyika kwa mapinduzi Jumatatu ya juma hili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tumekuwa naye Abbas Mwalimu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Tukutane katika Chekeche juma lijalo.